A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlu min alhamdi wa nuthni alayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu, ambapo leo inshallah bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaongelea darsa mpya baada ya kuwa tumeshaangalia zile herufi tatu za madda ambazo ni alifu na wawun na ya. Leo tutaangalia kitu kingine ambacho kinaitwa tanwini, kitu ambacho kinaitwa tanwini. Kwa hiyo leo inshallah tutaangalia nini tanwini na jinsi gani inavyotamkwa na jinsi gani inavyokuwa katika neno. Kabla sijaendelea, na ukumbusha tena, ikiwa hii ndo mara yako ya kwanza unaipata video hii na unataka video za darasa zingine zilizotangulia, basi kazi ni ndogo, ingia YouTube, andika Soud Luheta, kisha zitakujia darasa zote kwa pamoja ambazo zimetangulia, au andika katika YouTube au katika Google Jifunze Kusoma Kiarabu, darasa zote zilizotangulia zitakujia na utaanza kusoma moja baada ya nyingine. Vile vile nakushauri kama ndio kwa mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hii ya Soud Luheta, basi usisahau kusubscribe, vile vile usisahau kulike video, vile vile usisahau kushare video kwa watu wengine. Vile vile kama una maoni, ushauri, nasaha, usisahau kuacha katika sehemu ya comment, ambapo mimi huwa narejea zile comment zenu. Kama zitakuwa na faida au zinahitaji kurejewa au kufanywa kazi, basi huwa naifanyia kazi katika video inayokuja. Sasa leo inshallah tuangalie tanwini. Kwanza tuangalie zile herufi, zile irabu ambazo tumesoma nazo, tulipiga mstari tukasema, kwa mfano tunaweka hapa mstari, kwa mfano tunaweka hapa mstari tukasema kuna fatha, kuna kasra, kuna dhamma. Tukasema kuna fatha, kuna kasra, kuna dhamma. Hizi tukasema ni irabu ambazo zinakuwezesha wewe kuyasoma yale maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo hizi ndio tunasema hii fatha ni sawa na A, na hii ni sawa na I, na hii ni sawa na U. Tukasoma jinsi gani inavyotamkwa, jinsi gani inavyokuwa katika herufi. Sasa leo tutazidisha katika hizi hizi irabu, kuna vitu vingine ambavyo vinaongezwa juu yake. Kwa mfano kama hapa nasema napiga mistari miwili, kisha napiga mistari miwili tena hapa, na hapa kuna herufi nyingine, kuna kitu kinaongezeka na kwa namna hii. Huu mstari uliongezeka juu. Hii ina maana sasa hausemi fatha tu peke yake, unasema hii ni fathatani au fathatain, kasratain, dhammatain. Fathatani, kasratani, dhammatain. Huu mstari mmoja huu uliongezeka juu katika hizi irabu ni sawasawa na nun yenye sakna, inakuwa ni nun yenye sakna. Kwa hiyo inakuwa inasababisha inasema fathatan, tayib, inakuwa ni nuni yenye sakna. Kwa hiyo inakuwa baada ya kuwa ilikuwa ni fatha, unasema fathatain au fathatani, kasratani, dhammatani, au fathataini, kasrataini, dhammataini. Sasa ni jinsi gani zinatamkwa, jinsi gani zinavyokuwa kwa neno, hii ndio habari ambayo tunaisoma hivi sasa, tunaendelea nayo. Tukianza kwa fatha, fathatain. Hii fathatain kama nimesema ni nuni yenye sakna, nayo inakuwa kwa mfano ikija katika alifun, alif ikiwa fatha peke yake inakuwa a, tulivyosoma. Lakini ukiweka na hii fathatain inakuwa an, inakuwa an. Tumeongeza nini? Nikwambia hii mstari kama nuni yenye sakna. Kwa hiyo ikiwa alifu peke yake bila huu mstari wa juu ina fatha, nasoma a. Ikiwa alifu ina mstari pekee nasoma a. Lakini ikishakuwepo mistari miwili juu ya alif, maana yake inakuwa ni an, inakuwa ni an. Vivyo ukija katika ba inakuwa ni ban, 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 inakuwa hivyo. Ukija katika ta na vivyo inakuwa ni tan, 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 hivyo. Kwa hiyo mtaandika herufi zote hapo kwa pamoja. Sinun hizi zinatosha kwa kufanya mazoezi, maana tutakavyosoma ndio itakavyokuja herufi zingine zilivyokuwa. Kwa hiyo alifun ukiweka fatha inakuwa A. Ukiweka mstari mwingine juu inakuwa an, an, an. Ukiweka fatha ba, ukiweka fathatain inakuwa ban, ban. Ukiweka fathatain inakuwa tan, tan. Ukiweka fathatain inakuwa tan, tan, tan. Ukiweka fathatain inakuwa jan, jan. Han, khan, dan, dhan, ran, zan, san, shan, swan, dhan, tan, dhan, an, fan, qan, kan, lan, man, nan, wan, lan, han, an, yan, mpaka mwisho inakuwa imeongezeka fathatain. Kwa hiyo inakuwa an, ban, tan, than, jan, han, khan, dan, dhan, ran, zan, san. Hii ndio fathataini inapokuwa ipo juu ya herufi inasoma namna hiyo. Sasa baada hii tuangalie tena kasratain, nayo inapoingia katika neno. Tuna mstari hapa, tumemaliza fathatain, sasa tunaingia kasratain. Kasratain vile vile ile mstari wa pili vile vile ni sawasawa na nuni yenye sakna, na nuni yenye sakna. Tukasema kwa mfano alifun hii ukiweka kasra chini tukasema inakuwa i, ikiweka kasra chini inakuwa i, lakini ukishaka na ile tanwini fathatain inakuwa kasratain inakuwa in. Ilikuwa i, lakini baada ya mstari mwingine wa pili inakuwa in. Kwa hiyo na ba inakuwa bin, na ta inakuwa tin, na tha inakuwa thin, na ja na jim inakuwa jin, na haun inakuwa hin, na khaun inakuwa khin, na dalun inakuwa din, na dhalun inakuwa dhin, na rau inakuwa rin, na zayun inakuwa zin, na sinun inakuwa sin. Baada ya kuweka kasrataini chini ya herufi. Kwa hii ni kasrataini imekaa chini ya alifun. Kwa alif imeshakuwa inasomeka in, bin, tin, thin, jin, hin, khin, din, dhin, dhin, rin, zin, sin. Hii ndiyo kasrataini, hii ndiyo kasrataini. Baada ya kasrataini inachofuata ni dhammataini. Dhammataini nayo vile vile ile dhammataini, maanake kuna tanwini ya ziada, nun sakina imeongezeka hapa. Kwa hiyo katika alifun, kawaida alifun ikiwa ina dhamma peke yake inakuwa nini saidia? U, inakuwa u. Lakini ukishaweka fathataini hapa inakuwa ni un, inakuwa ni un. Kwa hiyo katika ba vile vile inakuwa ni bun, katika ta vile vile inakuwa tun, katika tha vile vile inakuwa thun, katika jimu inakuwa nayo jun, katika hau inakuwa hun, katika khau inakuwa khun, katika dalu inakuwa dun, katika dhalun inakuwa dhun, katika rau inakuwa run, katika zayu inakuwa zun, katika sinun inakuwa sunun, sun, sun. Kwa hiyo inakuwa un, Bun, tun, thun, jun, hun, khun, dun, dhun, run, zun, sun. Kwa hiyo haya ndiyo maneno au hizi ndio tanwini zinapokuwa zipo juu au fathataini, kasrataini, dhammataini zinapokuwa zipo katika herufi. Kwa hiyo jitahidi kuzifahamu, zifanyie kazi. Hii nimeenda haraka haraka, lakini na uhakika kwamba wewe kama unataka kufahamu irejee hii video kuangalia mara nyingi. Baada ya hapo na kupata mazoezi, jifanyie kwa herufi zote. Mimi nimechukua baadhi ya herufi, basi herufi zingine zibakia kamilisha wewe mwenyewe binafsi yako, kwa sababu hii ni njia nyepesi, umeshafahamu. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa ijayo ambapo tutakuja katika mifano ya maneno ambayo yenye fathatain, yenye kasratain, yenye dhammatain, kisha tuyatamke kwa pamoja na ubakie unayofanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala auelelishe ulimi wako, akipanue kichwa chako katika fahamu na akupe maarifa. Wa ila huna ni ndugu yako Soud Luheta. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.